Ndani ya Beauty Haven ndo maana haya yote yanatokea, na I'm rocking one of the clothes ambazo zinapatikana ndani ya Beauty Haven. Mambo zako?
Poa, vipi?
Poa, unajisikiaje jioni ya leo?
I feel so good.
Okay, nimependa hii piece actually, nahisi imeendana na mimi kama vile nilikuwa najua leo nitaonekana hivi.
Yani looks so good na limebaki lenyewe. You better take it.
Okay, tell us more about Beauty Haven.
Okay, we sell African design stuff. Tunatengeneza vitu wenyewe. So yeah, tunajitahidi kutengeneza home decor, nani urembo rembo, nguo, vitu kama hivyo, yeah.
Na urembo urembo, deco deco za nyumbani kama
Home decor, yeah. Kama table mats, candle holders, picture frames, yeah.
na mnapatikana wapi?
Mwenge pale Vinyago.
Mwenge Vinyago.
Ndio.
Okay, na coat kama hii Mtanzania mwingine ambaye anaangalia akitaka kuipata anaweza kukuta anapata kama shilingi ngapi?
50,000 tu.
50,000. Oh my God. It's very affordable na it's made in Tanzania. Kitu gani cha kuambia Watanzania cha mwisho?
Yaani Watanzania, kitu tu nitakachoambia ni tujitahidi kufanya kazi, tujiendeleze, tunaweza.
By the way, one last question. Fashion industry unaiongeleaje kama wewe Beauty Haven?
Yaani mimi ninavyoona fashion ni mtu tu mwenyewe. Yaani wewe unaweza kawa fashion kwako ni nzuri, kwa mwingine mbaya. Kwa hiyo kila mtu asiogope idea yake ya fashion.
Na vitu gani ambavyo nyie mnakuwaga mna concentrate pretty much more?
Pretty much more tuna concentrate sana kwenye vitu vya urembo.
Ndio.
Yeah.
Asante sana, nikutakie jioni njema.
Asanteni sana.